Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mtumishi Daniel Wilson Kabika, nipo chini ya mchungaji Tanzania Wilson Kabika katika kanisa la Shiloh Pentecost Church of God. Na kwa siku ya leo nataka tushirikiane ama tufahamu mambo machache juu ya ufunuo ambao Mungu alikuwa amenipa, ambao tunapoenda kuanza somo letu namba 1 linalosema fahamu ujio wa mpinga Kristo na namba 666. Nipende kusema tu kwa utangulizi mfupi, nilipokuwa katika maombi ndipo nikawa nimeletewa maono, nikaisikia sauti ikianza kusema na mimi ikisema kwamba unafahamu, watu wengi wanadhani kwamba mpinga Kristo ni pepo zito, ama mpinga Kristo ni jini ambalo linatisha sana. Kiukweli ni kwamba mpinga Kristo sio pepo, bali mpinga Kristo ni mwanadamu kama walivyo wanadamu wengine. Lakini pia Mungu akawa ameniambia kuhusu habari ya ufanano wa namba 666. Akaniambia, je, unajua maana ya hizi namba kuwa pacha zimeendana 666? Ndipo Kristo akaniambia kitu kimoja. Akasema yako matukio matatu ambayo kila mtu atakayepokea ufalme atapewa hiyo chapa. Nayo hiyo chapa ambayo ni hesabu ya kibinadamu itakuwa ikiwakilisha utawala wa kipepo kwa mtu, ama itakuwa ni kama lebo ambayo inakutambulisha kwamba wewe ni mshirika, ni mwanachama wa utawala wa kipepo. Sasa kabla yote nakwenda kusoma Ufunuo wa Yohana sura ya 13 na ule mstari wa 15 mpaka 18. Takwenda kusoma kama ilivyoandikwa. Akapewa kutia pumzi katika lile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama uawe. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vyao vya nyuso zao. Tena ya kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapo ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Sasa ndugu mpendwa msikilizaji, tumesoma kitabu cha Yohana kinazungumzia vizuri kuhusu habari ya dalili ama mambo yatakayofanyika baada ya ule utawala wa mpinga Kristo kuwepo, kwamba atawalazimisha watu wote na kuwaforce watu wote kuwekewa chapa katika mikono yao kuume ama katika paji zao za uso. Sasa nikuelezee kidogo maono ambayo Kristo alikuwa amenipa. Ilikuwa iko hivi. Tazama, naliona mambo yakiendelea kama kawaida. Naliona maisha yakifanyika kama kawaida. Watu wakinunua, watu wakiuza, watu wakicheza, watu wakifurahi. Wengine wapo misikitini, wengine wapo makanisani wakimtafuta Mungu, maisha ya kawaida kabisa ya kila siku. Nikaona wengine wapo katika vituo vya kupiga kura wakichagua viongozi. Wengine wapo katika kampeni wakiwashawishi wananchi wawachague wao kuwa viongozi wao. Lakini ndipo nilipokuja kuona ghafla, nikaona shilingi inaanguka. Wakati shilingi imeanguka imefika ardhini, nikaona katika vituo vyote vya watu wapiga kura kulikuwa hamna mtu hata mmoja. Nikaona mamilioni ya watu wakikimbia wakitafuta amani ya maisha yao. Lakini kwa wakati ule ilikuwa ni kipindi kigumu, kulikuwa hakuna amani ya aina yoyote ile. Watu walikuwa wakisumbuka, watu walikuwa wakikimbia, watu walikuwa wakinyagana, watu walikuwa wakitafuta usalama wa maisha yao ili kujiponya nafsi zao. Lakini nikwambie mpendwa, ni kwamba ilikuwa ni vigumu sana watu kupata amani ya mioyo yao. Ndipo nikaona serikali mpya imesimama, ndipo nikaona vitu vipya, nikaona mifumo mipya, nikaona maisha mapya, nikaona mtazamo mpya, sio huu ambao tunao hivi sasa. Hivi sasa watu na amani. Ukienda nchi ya Kongo, ukienda Rwanda kuna vita. Ile sio vita, vita ipo inakuja, mpinga Kristo. Sasa nikwambie kitu kimoja. Mungu akaniambia kwamba tafasiri sahihi ya hii namba 666, akasema namba ya kwanza inawakilisha ujio wa mpinga Kristo.
Namba ya pili inawakilisha serikali ya mpinga Kristo. Namba ya tatu inawakilisha dini moja tu ya mpinga Kristo. Hapa ndipo nikaweka maswali, nikamuuliza Mungu, kwa nini nimeona watu wakipiga kura, watu wakichagua viongozi, alafu nikaona shilingi inaanguka, ghafla mambo yote akawa yamefutika, umekuja mfumo mpya wa maisha? Akaniambia kitu kimoja, akasema linakuja anguko kuu la sarafu, linakuja anguko kuu la uchumi, linakuja anguko kuu ambalo kila mtu atalishuhudia kwa macho. Nikamwambia Mungu, una maana gani? Akasema hivi, kila serikali hapa nchini ina sarafu yake. Inapokuja serikali ya mpinga Kristo, tambua ya kwamba kutakuwa kuna anguko la sarafu zote hapa nchini. Alafu itasimamishwa serikali moja, litasimamishwa tawala moja, ambako hapo ndiyo kikomo cha serikali zote za dunia. Nikwambie kitu kimoja, ndugu mpendwa msikilizaji, hivi sasa unapoziona hizi serikali ambazo ziko nchini zikitawala, zikihakikisha amani na kuwepo, ni kweli zipo, lakini itakapofika wakati wa utawala mpinga Kristo, ni kuhakikishia kwamba tawala zote za duniani zitakuwa hazina nguvu wala mamlaka, ila serikali moja itakuwa ina nguvu katika dunia nzima. Pia niongeze kitu kimoja, Roho akaniambia kwamba zipo ajenda za siri sana ambazo zimefichika, mtu awaye yoyote hawezi kuzifichua mpaka mimi mwenyewe nije nikwambie, nije nikuonyeshe, nije nikupeleke uende ukaone. Ndipo nikaona nikiwa katika kanisa moja kubwa sana, alafu kulikuwa kuna watu wana mavazi meupe, alafu nikaona watu walikuwa madhabahuni wana mavazi mekundu. Nikasema mbingu kama ni mbingu sio hii, hiki ni nini? Mungu akaniambia kwamba wanapanga mikakati ya kuleta dini moja ambayo watu wote wakubwa kwa wadogo, vijana kwa wazee, watalazimishwa kusujudu na kuiabudia ile sanamu. Biblia inasema kwamba akapewa nguvu na kuwalazimisha watu wote waiabudie ama kuisujudia ile sanamu. Inakuja dini moja ambayo watu wote watalazimishwa kusujudu ama watalazimishwa kuendana na dini moja tu ambayo ndio dini ya mpinga Kristo. Akaniambia na dhumuni dini ili ni kuweka ili kumwabudu Ibilisi. Maana Ibilisi anapenda kuabudiwa kama alivyo Mungu. Hata kule mbinguni aliasi kwa sababu alikuwa akitaka kuabudiwa kama Mungu. Kwa hiyo lengo la Ibilisi anakuja kufanya watu wote. Hapa Biblia imeficha. Kiukweli ni kwamba anaposema wakubwa kwa wadogo, mimi nasema kwamba hapa hakuna Wakristo, hapa hakuna Waislamu, hapa hakuna Wasabato, hapa hakuna Warasi. Watu wote watalazimishwa kusujudu chini ya utawala. Watu wote watalazimishwa kutumia sarafu moja tu ya mpinga Kristo. Biblia inasema kwamba watu wote, wakubwa kwa wadogo, walio huru kwa watumwa, matajiri kwa maskini, watalazimishwa kuendana na mfumo mmoja tu. Sasa ndugu mpendwa msikilizaji, nataka nikuonyeshe dalili za ujio wa mpinga Kristo ambazo zimeandikwa na hivi sasa zinakwenda kutimia. Ukisoma Luka 21 na ule mstari wa 10, Biblia inasema kwamba patakuwa na tauni mahali kwa mahali, patakuwa na magonjwa mahali kwa mahali. Sasa twende turudi katika hali ya leo, patakuwa na korona mahali kwa mahali. Ufunuo aliandika mambo yanayokuja, lakini kitabu cha Luka kinakuja kuthibitisha yale mambo yaliyopo. Ukisoma Luka 21 mstari wa 10, anasema patakuwa na tauni mahali kwa mahali, patakuwa na magonjwa mahali kwa mahali. Lakini hivi leo katika nchi yetu ama katika dunia yetu tuseme kwamba patakuwa na korona mahali mahali. Kwa hiyo hii korona inayokuja ni mambo ambayo yalishatabiriwa kwamba yatakuwepo, na nia yake ni kutengeneza njia ili yule mpinga Kristo anapokuja aweze kutawala vizuri. Maana huyo mpinga Kristo atakuja kwa mfano wa Masihi, atakuja kwa mfano wa Kristo, atakuja kwa mfano wa Yesu, atakuja kwa mfano mtu mwenye amani. Mambo yote yaliyovuruga katika nchi yetu atarudisha. Mambo katika dunia yaliyoshindikana atarudisha. Kama ni uchumi atarudisha. Sasa iko hivi, Ibilisi amelenga katika mambo matatu. Kwanza ni political, siasa, economic, uchumi, social and cultural, jamii na utamaduni. Hapo tunapozungumzia political, utawala, ina maana tawala zote za dunia hii zitaangushwa, alafu utasimamishwa utawala mmoja. Ina maana kwa sasa kuna utawala huu wa kibinadamu ambao upo, lakini nataka kuambia kwamba utawala huu una kikomo.
Kuna utawala unaokuja ambao utakuwa umeachiliwa kuja kutawala dunia nzima. Ina maana dunia nzima italazimishwa ama itafosiwa kuwa katika mfumo wa kitu kimoja. Nipende kuambia kitu kimoja. Ukisoma kitabu cha Hesabu, Hesabu 16 mstari wa 41, Biblia inasema kwamba baada ya kuwa na tauni katika Israeli, ndipo Musa akamtuma Haruni ili aende kuweka mpaka kwa ile tauni. Biblia inasema kwamba Haruni alipofika alifanya mpaka na mambo yote yalikwisha. Ndugu msikilizaji, nikwambie kwamba unakuja wakati wa Mungu kuweka mpaka. Hata kama yako mambo kwako unaona ni magumu hayaendi, lakini kama Biblia inavyosema kwamba kuna wakati Musa ilifika mahali ya kwenda, yeye aliamua kumtuma Haruni aende kuweka mpaka, na pale alipokwenda kuweka mpaka ndipo tauni ilipoishia, pale alipokwenda kuweka mpaka ndipo magonjwa yalipoishia, pale alipokwenda kuweka mpaka ndipo tabu zilikoma. Kumbe kuna wakati ambao Mungu ataruhusu kwamba haya mambo yote kuna kikomo, haya mambo yote kuna mwisho, magonjwa yote kuna mwisho, roho za mauti ambazo zimeachiliwa kutawala, roho za mauti ambazo zimeachiliwa kumiliki, kuna wakati utafika Mungu ataweka mpaka, itakuwa ni mwisho wa mateso, itakuwa ni mwisho wa magonjwa, itakuwa ni mwisho wa tabu, itakuwa ni mwisho wa maskini. Aha, kumbe kuna wakati ambao unakuja ili aweke mpaka kwa ajili ya kututenga walio wake na wasio wake. Sikia nikwambie, Haruni alisimama katikati kati ya wana wa Mungu na upande wa magonjwa. Upande wa mbele palikuwa na tauni, upande wa nyuma kulikuwa na wana wa Mungu. Kumbe kuna wakati utafika Mungu atasimama mwenyewe na ataweka mpaka. Upande wa mbele kutakuwa na tawala ya kipepo, upande wa nyuma kutakuwa na watakatifu watakaokwenda mbinguni. Kumbe kuna wakati unakuja ambao ni mzuri kwa kanisa, kuna wakati unakuja ambao ni mzuri kwa maisha ya wanadamu. Lakini je, ni nani awezaye kwenda? Biblia inasema hivi kwamba Yesu akishakwisha kuwahudumia makutano, ndipo akawaambia wanafunzi, na tupande katika chombo tuvuke mpaka ng'ambo. Kwa nini? Mimi hapo nikaa na swali kubwa sana. Ni kwa nini Yesu aliamua kuwachukua wanafunzi wakati alikuwa akijua ndani ya moyo wake ya kwamba makutano wana shida na yeye, makutano wana haja na yeye, makutano wamekuja kwake ili aweze kuwaponya? Lakini Biblia inasema kwamba baada ya Yesu kuhudumia makutano, akapanda katika chombo, akaambia wanafunzi tupande na twende. Kwa nini Yesu aliamua kuchagua wanafunzi, akaamua kuambia wana makutano tupande twende? Kumbe tunaona kwamba Yesu haangalii wingi, ila kuna watu ambao amewachagua, hao ndio wakwenda naye. Sasa Haruni alitambua kwamba Mungu amechagua Israeli kuwa taifa teule ambao sisi tutaweza kwenda naye, na ndio maana alipokwenda akaweka mpaka, ina maana akatenganisha kati ya pande mbili, kati ya pande ya magonjwa na pande ya afya, kati ya mauti na uzima. Kumbe kuna wakati Mungu anapokuchagua anakuita ili uje uwe upande salama, anakuita ili uje uwe upande wake. Biblia inasema hivi, kama Bwana yu upande wetu, ni nani awezaye kukaa juu yetu? Sikia nikwambie kitu kimoja. Yesu alipokwisha kuwaambia wanafunzi na tupande mpaka ng'ambo, wanafunzi wale wakapanda chomboni, lakini Biblia inasema kwamba wakiwa safarini Yesu akalala, wakiwa njiani Yesu akalala. Yesu nia yake ilikuwa sio kulala, bali alikuwa anataka kuona mategemeo ya wanafunzi wangu. Je, wamenielewa kipindi chote nimekaa nacho? Je, wananifahamu kipindi chote nimeishi nao? Je, wanajua nini wajibu wao? Yesu alipolala ndipo upepo na bahari vikachafuka, chombo kikasongwa, chombo kikasongwa, chombo kikapigwa. Lakini wanafunzi walipojitahidi wakasema hapana, sisi hatuwezi. Ndipo alipoamua kumuita Yesu. Kumbe Yesu lengo lake lilikuwa ni kuona mategemeo ya wanafunzi wake. Je, wananiita mimi ama wanategemea nguvu zao? Nikwambie ndugu msikilizaji, kwa wakati tulio nao, sio wakati wa kutumia nguvu zetu, sio wakati wa kutumia fahamu zetu, sio wakati wa kutumia mali zetu, sio wakati wa kutumia uchumi wetu, ila ni wakati wa kumuita Yesu. Maana kama ni magonjwa yameshatawala, kama roho ya mauti imeshatawala, je, ni nani ajuaye kesho yake? Hakuna. Ila Yesu anachokitaka ni kwamba kila mmoja aweze kumuita kama wanafunzi walivyofanya. Walipoona chombo kinasongwa, chombo kinapigwa, wakasema sisi hatuweza kufanya, ni kumuita mwana wa Mungu. Wakamuita Yesu, tusaidie. Yesu aliposimama tunaona kwamba upepo ulikoma. Yesu aliposimama tunaona kwamba bahari ilitulia. Kumbe hakuna wakati unakuja katika maisha yako, hata katika ndoa yako kama inasumbua, Yesu ukimuita atasimama, mambo yako yatanyoka. Kumbe kuna wakati uchumi unayumba, Yesu ukimuita yeye atasimama, mambo Na nyoka. Kumbe kuna wakati zoruba inakusonga, kumbe kuna wakati mambo yanakuwa ni magumu, lakini kumbe inachotakiwa sio kwenda kwa kienyeji, inachotakiwa sio kwenda kwa mizimu, inachotakiwa sio kwenda kuagua, inachotakiwa ni kumwita Yesu asimame, maana Yesu akisimama mambo yote huwa shwari. Ni kwa nini Yesu aliamua kuchukua wanafunzi? Kumbe mimi na wewe Yesu ametuchagua tusimame, ili kwa sababu moja tu, tumuite yeye inaweza kutokea. Kumbe sio wote. Tazama kitu kimoja, Yesu alipotazama makutano aliona mambo mengi kwa ajili yao, aliona hitaji kubwa kwa ajili yao, lakini Yesu aliwaacha, akaamua kuchukua wanafunzi. Akajua makutano nikivuka nao bahari ikisonga wataingia kwenye maji. Akajua makutano nikienda nao bahari ikisonga wataanza kulalamika. Je, ni kwa nini nisichukue wanafunzi ambao hawa wamenielewa? Kumbe mimi na wewe ndio ambao tumemwelewa Kristo. Kumbe mimi na wewe ndio ambao tumemtambua Kristo, na Yesu anatarajia kwamba mimi na wewe tumuite ili yeye aweze kutokea. Mungu anatarajia kwamba mimi na wewe kumuita ili Yesu aweze kusimama. Yesu akisimama na kuambia kwamba hakuna magonjwa kwa ajili yako. Yesu akisimama, Biblia inasema ya kwamba hakuna uchawi juu ya nyumba ya Israeli. Ni hakika na ni kweli. Yesu aliposimama tunaona ya kwamba zoruba ilikoma. Yesu aliposimama tunaona ya kwamba mambo yalikuwa standard. Sasa nikwambie kitu kimoja kwamba hizi ajenda za siri ambazo Ibilisi ameziandaa juu ya wanadamu, maana mipango yote ya Ibilisi anaipanga ni kwa ajili ya wanadamu. Mipango yote ya Ibilisi anaiandaa ni kwa ajili ya wanadamu. Je, ni nani ajuaye? Hakuna. Biblia inasema hivi, siri za mbinguni zimefichuliwa kwa wale wamchao. Na tena Biblia inasema watakatifu walio duniani hao ndio walio bora. Kumbe mimi na wewe ndio tulio bora, ambao Kristo anatuchagua tuweze kupita, ambao Kristo anatuchagua tuweze kupita. Tukiangalia nchi yetu ya Tanzania, Yesu amefanya mambo mengi, kuna amani. Wako watu wanalia, wako watu wana shida, lakini leo hii tunaona kwamba dalili za mpinga Kristo zimeanza kutimia. Yapo mataifa ambayo mpaka hivi sasa yameshatangaza ya kwamba hakuna kuuza wala kununua isipokuwa mtu yoyote amechanja chanjo. Hiyo chanjo hata kitabu cha Ufunuo imeandikwa ya kwamba patakuwa hakuna mtu aweze kuuza wala kununua, tena mkubwa kwa mdogo, isipokuwa amewekwa namba ambayo ni 666. Leo hii mambo hayo yapo na yanaendelea, na serikali za duniani zimeshatambua na zimetamka kwa matamko yao. Nia yao ni kuforce watu wote. Je, wataweza kuenda katika huu mfumo wa kipepo? Kumbe hawa watu wote ambao wamesimama wanaanza kuzionyesha zile dalili ambazo Kristo alizisema katika kitabu cha Ufunuo. Kristo alizitangaza katika kitabu cha Ufunuo kwamba haya mambo yapo na yanakuja. Kwa ndugu mpendwa msikilizaji, unapoona haya mambo yanaendelea, sio wakati wa kukaa kimya, ni wakati wa mimi na wewe kumuita Kristo juu ya utawala uliopo. Ni wakati mimi na wewe kumkimbilia Kristo juu ya hii hali halisi iliyopo. Kumbe Yesu akisimama na kwambia hakuna korona katika nyumba yako. Kumbe Yesu akisimama hakuna tauni juu ya nyumba yako. Kumbe Yesu akisimama hakuna umauti juu ya nyumba yako. Kumbe Yesu akisimama hakuna vifo katika nyumba yako. Yesu akisimama hakuna mapepo katika kazi yako. Kumbe mimi na wewe tunatakiwa tumuite Yesu. Huyo Yesu tunayemwita ndiye nguvu. Yesu tunayemwita ndiye uponyaji. Yesu huyo ndiye kimbilio. Yesu huyo ndiye uzima. Yesu huyo ndiye uamsho. Kumbe ndugu msikilizaji, wakati huu ambao upo unasikia kipindi hichi, nikwambie kwamba wakati umekwisha. Na wakati unakuja, wakati wa sarafu kuanguka. Huo uchumi ambao unaotegemea, hizo mali unazotegemea, au ndugu unaotegemea, hayo magari unaotegemea, inafika wakati Biblia inasema kwamba walijenga majumba yao na hawakuyaishi, walikuwa na magari hawakuyapanda. Kipindi cha nyuma hapa Tanzania kulikuwa na wakati wa mabomu, tunaona kwamba watu walikimbia, waliacha nyumba zao, waliacha magari, waliacha watoto ili kuokoa nafsi zao. Yaani kwambie kwamba unakuja utawala ambao ni katili zaidi ya mabomu, unakuja utawala ambao ni mgumu na ni kipindi kigumu juu ya watu. Kila yote yule ambaye anasimama kuwa upande wa Kristo, huyo ndiye atakayeokoka mpaka mwisho. Wakati unakuja, kila mmoja utakuwa ni wakati wa kushuhudia ujio wa mpinga Kristo. Sasa huyo mpinga Kristo ana lengo lipi? Basi huyo mpinga Kristo anakuja kuandaa njia ili Ibilisi ama shetani atakapoachiliwa aje kukuta dunia nzima ina muonekano mmoja, dunia nzima iko ina sura moja. Kwa hiyo kumbe utawala tunaokaribisha ni sisi wanadamu ambao tupo nchini, kama alivyosema kwamba hakuna mtu kuuza wala kununua pasipokuwa amewekwa chapa. Wakati huo unakuja, umeshatimia. Andiko hili limeshatimia. Wakati wa Ufunuo Yohana akiwa katika kisima cha Patmo, ndipo Yesu anamwambia kwamba utakuja wakati hakuna mtu awezaye kuuza wala kununua isipokuwa amewekewa chapa yule mnyama, nayo ni hesabu ya kibinadamu, ni namba 666. Kumbe hizi namba wakati ujao watakapokuwekea ni kwamba wewe umekubali utawala wa mpinga Kristo, pia umekubali serikali ya mpinga Kristo.
Pia ukaikubali na dini ya mpinga Kristo. Ninapozungumzia serikali, nazungumzia anguko la ile sarafu. Ninapozungumzia kuhusu habari ya dini, nazungumzia kuhusu habari ya mfumo wa maisha yote ya kidini ya kiroho, watu walikuwa wakimwabudu Ibilisi. Ninapozungumza ujio wa mpinga Kristo, ni dalili za utawala ambao unakuja kumiliki. Kumbe wakati huo mtu awaye yote atakayewekewa chapa atakuwa cha kwanza amekubali utawala wa mpinga Kristo, pia amekubali ujio wa mpinga Kristo, pia amekubali serikali ya mpinga Kristo, na tena amekubali dini ya mpinga Kristo. Kumbe wakati huo utakuwa na wakati mgumu, na Biblia inasema hivi kwamba mwenye akili na afahamu, mwenye akili naye ahesabu. Hesabu hiyo ni hesabu ya mnyama. Kumbe yeyote yule atakayewekewa alama hii ni kwamba cha kwanza amekubali ujio wa mpinga Kristo duniani, cha pili amekubali serikali ya mpinga Kristo, cha tatu amekubali dini ya mpinga Kristo. Yuko tayari kumwabudu shetani, yupo tayari kuendana na shetani, ila sio Mungu. Wakati huu mpendwa, ni wakati wa kuinuka na kuanza kwa upya. Ndugu mpendwa msikilizaji, nimeongea mambo mengi, nimeongea yale Mungu ambayo amenipa, lakini je, yamkini una swali, yamkini una neno. Nakumbuka tarehe 1 mwezi wa kwanza tukiwa katika ibada ya mkesha mwaka mpya, ndipo Mungu kupitia karama tafasiri za lugha, watu tukiwa tunamuomba Mungu atupe maagizo ya kuendana na mwaka mzima, tukiwa tunamuomba Mungu atupe maelekezo ya kuendana na mwaka mzima, ndipo kupitia tafasiri za lugha. Maana watu wengi hivi mmeshazoea unabii, watu wengi hivi leo mmeshazoea kutabiriwa, watu wengi hivi leo mmeshazoea kuona manabii wakubwa, lakini nikwambie ipo karama ambayo inaitwa tafasiri za lugha, imeandikwa katika kitabu cha Wakorinto na hivi sasa inatenda kazi kupitia tafasiri za lugha. Ndipo Roho Mungu akasema kwamba kanisa ni wakati wa kupita, kanisa ni wakati mgumu, kanisa ni wakati wa kilio, kanisa ni wakati wa tabu. Watu hatukuelewa, lakini Roho Mungu akaendelea kusema kwamba hivi mnavyofurahia mmeingia mwaka mwingine, na hapo kuzimu imekasirika, nayo imefungulia mapepo ya mauti, nayo imefungulia mapepo ya roho ya magonjwa, nayo imefungulia mapepo mapya ambayo hayo yanakuja kuua na kuharibu. Lakini kwa pale watu hatukuelewa. Ndipo baada ya muda mfupi tukaanza kuona gonjwa la corona likisimama kwa kasi, watu wakifa, watu wakifa, watu wakifa. Ndipo Roho wa Mungu tukiwa katika ibada Jumapili akatukumbusha kwamba kanisa sio wakati wa kushangaa. Haya mambo nilishakwambia kwamba kuzimu umeingia mwaka mpya, naye ameachilia mapepo ambayo ni mapepo ya mauti, ameachilia mapepo ambayo ni mapepo ya magonjwa. Kumbe haya mapepo yapo, mnapoona ni corona, mimi nasema sio corona, ni roho za magonjwa, ni roho za mauti, wala sio chanjo. Mimi nasema ya kwamba ni roho ambayo Ibilisi ameachilia kutoka kuzimu, ni roho za magonjwa, ni roho za mauti ambazo ziko zinaenda kazi. Lakini tazama, watu walio wa Mungu hawataathirika katika jina la Yesu. Watu wa upande wa Mungu, hii corona haitafika katika jina la Yesu. Watu wa upande wa Mungu, haya magonjwa.
Ukisoma Biblia inasema ya kwamba Musa akawaambia Israeli, japokuwa nyoka wanang'ata, lakini mtazame nyoka wa shaba. Kumbe haya magonjwa yapo, tutaishi nayo, lakini iko nguvu ndani mwetu ambayo tukitazamia hiyo mambo yote yanakaa sawa. Tukitazamia hiyo magonjwa hayana nguvu ndani mwetu, japo yapo na tunaishi nayo.
Lakini tazama, nikwambia kitu kimoja, watu, mataifa yenye nguvu, mataifa yenye mali, mataifa yenye teknolojia, ndio gonjwa hili limekaa kwa kuwa wao wameamua.